Lazima tu kweli kwamba Yanga kwa sasa walivyo, Yanga wanaogopesha. Yaani mnaweza tu mkakaa sehemu hivi na bana, kwa sababu tu ya itikadi zenu. Sasa bana Yanga hamna kitu sio nini. No, no, no. Lakini mkikaa deep inside, mkikaa wenyewe mkiwa mmejifungia sehemu hii, mkitoka huko yes, mnaweza mkakataa. Lakini hivi mmekaa wenyewe hivi ndani, mmekaa sehemu mmejifungia hivi, bwana wale Yanga wanatisha.
Hii imani unaonipa sasa hivi ulikuwa nayo toka muda au ni msimu huu tu?
Umeelewa?
Kuna wakati ulitrend sana ukisema Yanga shughuli yao imeishia hapo, ukiamini kwamba walikuwa hawana wachezaji wenye quality kwenda kushinda ugenini, na hadi sasa wamebadilika na imani.
By that time na wewe ungeweza kusema tofauti na nilichokisema pale mwanzo.
Inategemea ungeniuliza wakati gani, asubuhi, mchana au usiku.
Sasa wakati ule ambao mimi nimezungumza kwamba Yanga, kwa sababu ilikuwa ni mechi Yanga anakwenda kucheza ugenini dhidi ya Club Africain.
Club Africain.
Sawa? So
Na kwa kukumbusha, tulikuwa tumetoka kuangalia mechi, mimi na wewe tunatoka kuja kuomba interview, wewe unafanya interview hivi, mimi nafanya interview hii. Ilienda viral sana ile.
sehemu nyingine. Umeelewa?
Na
Na hizo ni moment ambazo unafikiria ni lini Young Africans alikwenda kushinda mechi ya ugenini. Sawa? Ndio tumetoka kuona performance yao pale dhidi ya Club Africain, timu haikuahidi chochote. Unajua mechi imesha bila bila. Sawa, mechi ambayo ilikuwa mbele yao ilikuwa ni mechi ya ugenini dhidi ya Club Africain.
Nakuelewa
Yanga lini wamewahi kwenda ugenini wakashinda, kwamba wanakuonyesha kwamba hii timu kwa kweli inashinda. So mazingira yalikuwa na sadifu kile ambacho nimekizungumza.
ulikisema.
Sawa, lakini angalia performance ya Young Africans kuanzia pale walivyoingia kwenye kombe la shirikisho, namna ambavyo wanakwenda away, wanazidominate team, wanashinda. Unaweza ukamtoa mwalimu kwenye mazingira hayo. Yaani binafsi nashindwa kumuona mwalimu moja kwa moja. Yaani nawaza kwamba hii pressure iliyoko pengine pia inatoka nyuma. Maswali yote inawezekana yakawa na ukweli kwamba inawezekana ikawa ni mapema kwa sababu wamesajiliwa kwenye dirisha dogo.
Ndio.
So time ya wao kuendelea kusettle kwenye kikosi cha Simba na kuendelea kuzoea mazingira, kwa sababu unajua wametoka kwenye vilabu vidogo, Mtibwa, Tanzania Prisons, yes, wamekuja
Tanzania Prisons, JKU kwa Saleh Karabaka,
kwenye timu kubwa ambayo mahitaji yake ni makubwa sana. Umeelewa? Sasa pengine inatoka hiyo muda kwamba tuwape time ya adaptation, waendelee kuzoea mazingira ya Simba, mahitaji ya Simba, na pengine baadaye wakapata nafasi kwa ajili ya kudeliver, sio? Lakini pia kuna mazingira ambayo yananiambia inawezekana mwalimu pia amekuwa na pressure kubwa. Yaani pressure kubwa ya kupata matokeo kulingana pia na mazingira ambayo yapo. Unajua hii ni season ambayo Simba wanapaswa kushinda ligi, lakini pia of course mategemeo yao ya kimataifa ni kwenda kwenye semis na vitu kama hivyo. Yes, sasa mazingira ya ndani ukiangalia mpinzani ambao wanashindana naye kwa maana Young Africans, wote kila mtu tunaona anachokifanya. Sasa kuna huo wasiwasi. Sasa na huo kwenye wasiwasi unaweza ukamtoa mwalimu kwenye mazingira hayo. Yaani binafsi nashindwa kumuona mwalimu moja kwa moja. Yaani nawaza kwamba hii pressure iliyoko pengine pia inatoka nyuma.
sijui kama mme experience mechi mbili za sasa zilizochezwa katika level ya kimataifa. Mechi ya kwanza Simba amekuwa na wachezaji watatu tu wazawa, goalkeeper, fullback kulia na fullback kushoto.
wazao aishi
Yeah.
The rest wakawa foreigner. Na hatua hukumu kwa sababu ni wageni, hapana. Tunataka tuoneshe ushindani wa ndani na wa nje. Ukienda kuangalia mechi ya Yanga hivyo hivyo, kikosi kilichoshinda bao 4 kinaanza na wachezaji wazawa watatu, the rest wanne.
wageni
Kwa hiyo nao mabwana mdogo wana changamoto ya kushinda ushindani mazoezini. Sasa hivi kwa mfano ukiangalia kikosi cha Simba, Mzamiru alikuwa muda wote anacheza. Kaja mwalimu mwingine, philosophy nyingine, kaona na mapungufu kamweka bench.
benchi.
Mzamiru ulikuwa ukitaja hao, Mzamiru ana nafasi ya kudumu. Nafikiri kwa sisi walimu unapopanga lineup kama una mchezaji ambao anakidhi mahitaji, ukifika kwenye position yake unaruka, unasema huyu namba 6 kama kawaida. Kila mchezaji atajua unamaanisha nani. Mzee wa shilingi 6. Ukifika kwa player ambaye ana uhakika na namba, utatamka neno kama kawaida.
Wanakuwa ameshaelewa ni nani.
Na wenzake yes, na wenzake wana appreciate.
Sawa.
Walimu bwana wewe.
Lakini hebu tuwatazame kama kina David Kameta Duchu.
Yes.
Ameenda kwa mkopo, amerudi Simba, bado hana nafasi ya kucheza. Wachezaji kama hawa wanakuwa wanaamini kwamba ipo siku moja atakuwa mchezaji tegemezi wa klabu, ama amefuata pesa tu akisema kwamba acha nikae benchi mimi nakula pesa, wewe unayecheza Mtibwa, unayecheza sijui Mashujaa, wewe cheza ila pesa nitakuzidi.
Yeah, of course. So, sometimes kuna hizo fikra za maisha. Umeelewa? Yaani kwamba naenda nakwenda Simba, nakwenda Yanga, nakwenda kuchukua pesa. Sio, umeelewa? Lakini kuna issue ya quality yako. Sawa, kama mchezaji. Yaani unaweza kupata pesa hizi za muda mfupi, lakini career wise kwa muda mrefu umesha kutazama kama bado una uwezo wa kuzipata hizi pesa. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Kwa sababu mchezaji huwezi kuimarika kama uko benchi. Yaani quality yako never haiwezi kuongezeka kama wewe unakaa benchi. Sasa unafurahia pesa za muda mfupi za kukaa benchi. Sawa, lakini hizi utazipata kwa muda gani?
Kuna muda utachokwa tu utaondoka.
Ukiondoka Simba, quality hii ambayo uko nayo sasa hivi bado utaendelea kuwa nayo?
Hapa Simba imekosa burudani fulani ambayo mashabiki wa Simba walizoea kuiona, labda kwa kilinganisha na Yanga. Maana kuna muda ukilinganisha Yanga hii ya sasa na timu yako, unaweza kuona timu yako ni mbovu. Hapo ndipo ambako tunakosea labda.
Unakosea kwa nini?
Yaani ukitaka kujiona ubora wako kujipima, jiangalie wewe. Yaani ukianza kujilinganisha, mbona Simba anacheza hivi, mbona Yanga anacheza vile, obvious utaona timu yako bado ni mbovu.
Na sasa ni kwa sababu wote mnashindana kwenye ligi moja. Sio? Na ubaya wa ligi ilivyo, ziko timu 16. Lakini eventually mshindi atakuwa ni mmoja tu mwisho wa msimu.
Ni mmoja tu.
Umeelewa? Sasa katika huko kushindana unajiangalia wewe, lakini unaangalia na ambao unashindana nao. Umeelewa? Unajua kwenye ule msimamo lazima tu wa kweli.
Nakuelewa vizuri.
Kila mtu anaweza kuwa na malengo yake tofauti. Sawa? Ingawa sometimes wengine wanaweza kuwa bwana mimi malengo yangu ni kutoa ubingwa, lakini kiuhalisia unajua huyu muongo. Huyu hawezi kuwa na lengo la kutoa ubingwa. Sawa, kulingana na timu yake, kulingana na resources. Yaani leo
Kama timu gani ambayo ikikwambia nataka ubingwa najua huu ni uongo?
JKT Tanzania kwa mfano, akiniambia kwamba anataka kupigania ubingwa, nitaambia wewe muongo. Unaelewa? Inakuja timu kama sisi Mashujaa, sijui kwamba na sisi lengo letu ni kushindania ubingwa, utamwona huyu ni muongo.
Tabora wanasema sana hilo kwa kupitia msemaji wao
Akija Azam je?
Tabora nao akija kutuambia kama wao wanataka kupigania ubingwa, sisi tunaona nyie ni waongo.
Tabora.
Ndo nikahoja akiibuka Zaka ama Shimuibu asema nataka Azam ubingwa,
Unaelewa?
Hapo sahihi.
Wako sahihi.
wako sahihi
Yes, wako sahihi. Ingawa nao wanatuangusha. Yaani tunayo wanaotueleza, tunayotegemea kutoka kwao sio kile kitu ambacho mwisho wa msimu tunakipata. Umeelewa? So ni katika mazingira hayo kwamba Simba ni mshindani wa moja kwa moja kwenye ligi. Mshindani wake nani? Obviously mshindani wake ni Yanga, mshindani wake ni Azam. Sasa angalia Young Africans wanachokifanya na wao wanachokifanya.